Hii programu ya mama, wito wangu kwa sekta zote, idara ya afya, ustawi wa jamii, lishe, elimu, maendeleo ya jamii, lakini tukishirikiana na jeshi la Polisi kupitia Dawati la Jinsia na watu wa Mahakama, tushirikiane katika swala zima la malezi, kwa sababu sasa hivi hali ni mbaya, watoto wameharibika, watoto wanalawitiana, watoto kwa watoto, kiasi kwamba tunakoelekea hali itakuwa mbaya zaidi katika masuala ya ushoga. Lakini pia hali ni mbaya kwa ubakaji wa watoto. Katika swala zima la malezi, watoto wanafanyiwa ukatili na ndugu zao wa karibu. Kwa mfano, mtoto analala na mjomba wake, analala wakati mwingine mpaka hata na baba yake, huyo huyo anambaka au kumlawiti. Kwa hiyo hali ni mbaya. Kwa hiyo wito wangu kama wanajamii, wazazi na walezi, tuwe karibu na watoto wetu, tujue changamoto ambazo watoto wanazipitia na tutenge muda kwa ajili ya watoto, ili na tuwe karibu na watoto wetu kiasi kwamba hata kama anafanyiwa kitu kibaya inakuwa rahisi kumwelezea mzazi. Lakini ukiwa mkali, mtoto ataogopa kukwambia na mwisho wa siku utakuja kushtuka mtoto kashaharibika. Lakini ukiwa karibu naye pale mwanzo mtoto anapofanyiwa ni rahisi kukueleza na ukachukua hatua stahiki.